Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa ajili ya magharibi ya leo, kwa ajili ya baraka zote za rohoni ulizoziachilia katika Kristo Yesu kwa ajili yetu. Tunasema tena asante, maana uwepo wako ni mkubwa sana katikati yetu. Wewe umekuwa nasi siku zote na hata sasa upo pamoja nasi. Hujawahi kutuacha wala kutupungukia mahali popote. Umezibariki njia za wenye haki, ukaondoa njia za utelezi na za kujikwaa mbele yao. Ukamfanya mwenye haki kuishi katika eneo lake la furaha na amani tele. Ukamgeuza kumtoa katika huzuni, ukampa kushinda. Damu yako imetuhesabia haki, nasi tunamiliki pamoja na wewe, na milango ya kuzimu haituwezi. Asante kwa ajili ya baba huyu, asante pia kwa ajili ya mama huyu. Neema yako ni kubwa katikati yao. Uliwaita, uliwachagua, uliwahesabia haki, tena ukawatukuza. Hakuna mahali shetani atajitukuza kwenye maisha ya watu hawa. Wewe Mungu umeweka makao yako ndani yao, tena umewatia mafuta ya shangwe kuliko watu wengine. Ukaliandika jina lao katika vitabu vyako vya uzima, malaika zako wakiwatumikia, uungu wako ukiwa ndani yao. Milango ya mbinguni umeifungua na hakuna wa kuifunga. Ni katika jina la Yesu tunapoenda kuyasikia maneno yako, tupe hekima na maarifa na ufahamu, tuyajue mapenzi yako tukayaishi, tukapate kula na kunywa katika haki na katika uzima. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuseme wote amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Unaweza kukaa pale ulipo. Mungu akubariki. Nisaidie kumsalimia jirani, mwambie tu shalom. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wenye amani, haleluya. Haleluya. Basi ni jioni nyingine njema. Nashukuru kwa uwepo huu. Shukuru wachungaji pia. Mungu awabariki sana. Mama nimeona amesema mchungaji pale kuna kwaya. Ipo hapa? Kama ipo naomba wasimame, waje hapa mbele waimbe. Na.
Amen. Hey, tuwape basi makofi mazuri kabisa. Tungekosa raha ya kusikia wimbo huu. Si tunaona tumechangamka tayari. Haleluya. Basi tuacha tuendelee na masomo yale tulianza tangu mwanzo. Na naamini kuna jambo ambalo unalipokea, hata kama si kwa ukubwa sana, maana inawezekana na kufundisha kitu kipya. Na ni kipya kwa sababu mazoea ya jinsi ambavyo tumezoea kusikiliza wahubiri, unaweza ukajikuta ukafikiria, sasa haya mahubiri mimi mbona siyaelewi? Lakini naomba tu unisikilize mpaka mwisho. Amen. Mahubiri yangu ni marahisi sana, hasa ukiwa msikilivu mzuri. Amen. Kuna kitu tu utapata na utaenda mahali. Kama nilivyokuambia tangu mwanzo, jiandae kupata flash yako. Itakusaidia na itasaidia kwa vizazi vyako vyote. Amen. Haleluya. Kama ulivyosikia kuna vitabu viko pale nje, ni shilingi 10,000 kitabu. Jipatie nakala yako, vitabu ni vizuri. Yule bwana mwandishi nampenda, ni mwandishi mzuri. Amen. Mimi vya kwangu nitavitoa mwishoni mwa mwaka huu. Na vitabu kama vitatu nitavitoa mara moja. Kimoja kimeshakuwa tayari na cha pili kinaendelea na cha tatu kitatoka. Kwa hiyo kwa pamoja nitavimaliza kuvileta kwenye soko mwezi wa 12. Kwa hiyo watu wengi watavichukua, nafikiri wengi watavinunua kutoka kwenye mitandao. Nimeviandika kwa Kiswahili na Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka tu jipatie vitabu viko hapo nje. Usisahau kupata bendera Tanzania na Israeli pia. Amen. Itakupa nafasi na sisi tukienda kuomba tukiliombea taifa la Tanzania, maana ni la kwenu, ni la kwako, ni langu. Amen. Huku tukiombea Israeli pia. Haleluya. Sema amen, amen. Maana kanisa limezaliwa kutokea Israeli, kanisa halijatokea Ujerumani. Mjerumani naye ameokoka kutokea na neno lililotoka kwa Wayahudi. Hakunaga kanisa lilianzishwaga Marekani. Kanisa limeanzia Yerusalemu. Kwa wanafunzi 12 ambao pamoja na wale waliojazwa Roho Mtakatifu walitawanyika wakaelekea kila mahali walikoamriwa waende. Na hizo habari zikaenea dunia nzima, maandiko yanasema. Haleluya. Sio kwamba wazungu walituletea injili Afrika. Sio kweli. Injili iliingia Afrika baada ya Pentecost. Watu walijazwa Roho Mtakatifu ile siku ya Pentecost. Walitoka Afrika, walikuwepo Yerusalemu. Sio Mjerumani alikuja au Mwingereza, sio kweli. Hao walikuja tu, walikuta tayari injili ilishakanyaga udongo huu. Na hata kabla mitume wajaja, Yesu alikanyaga Afrika. Sema amen, amen. Na akala chakula cha Kiafrika. Si aliletwa Misri? Misri sio ya Waarabu. Misri ni ya watu weusi. Waarabu walivamia ile nchi wakaondoa watu weusi, wakakaa wao. Wakachukua na Libya. Wamechukua sasa hivi Sudan, wanataka kuwamaliza wa Sudani wachukue wao. Wakitoka wanataka kushuka huku kwetu. Ndio ajenda walionayo. Na watu weusi kwa sababu ni wapole, wanakubali kukimbia, wanaacha ardhi. Hiyo ndio mimi nachukia. Wayahudi hatuachi ardhi. Tunaing'ang'ania hata kama ni ndogo. Wanataka kutunyang'anya lakini hatuiachi. Tutapigana mabomu hapo mpaka mwisho wa dunia. Lakini wewe ukipigwa tu kidogo kofi unakimbia. Shauri yako. Achia tu ardhi ya babako. Sijui watoto wako wataishi wapi. Wanakuja chini ya Sahara huko. Mwambie mwenzako sasa hivi siachii. Tena nitaongeza. Haleluya. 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 Basi kwa kuwa nimekuwa nikifundisha Mkristo kufahamu neno ili aweze kuishi maisha anayostahili.
Najua mfumo wa mafundisho ya Wakristo, especially Africa, ni wafungwa wa maombi. Ninyi wote hapa ni wafungwa wa maombi. Mnajua kuomba lakini neno hamjui hata. Na Biblia haijawahi kusema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kuwa hawaombi. Wanaangamizwa kwa sababu hawajui. Na Yesu aliwaambia kwenye Marko 12:24, je, hampotei kwa kuwa hamyajui maandiko na uwezo wa Mungu? Wengine wengi hapa wanajua kukariri lakini hawajui kuivunja nazi wapate vilivyomo ndani. Na Roho Mtakatifu aliyekuja kazi yake ni kukutafutia kilichoko ndani ya neno, kilichofichwa, ambayo wenye hekima dunia hii hata wakitaka kujua hawawezi. Watasoma kwa kukariri lakini ndani yake hawawezi kujua kuna siri gani imo mle ndani. Ndivyo walivyomuona Yesu, wakamjua tu huyu ni mtoto wa seremala. Hawakumjua ni Masia. Biblia inasema kama wangalimjua wasingalimsulubisha. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kulijua neno kutakufaidisha wewe, kukufanya wewe hapa duniani milango ya majaribu. Maana kuna vitu vingine tunaitaga majaribu, lakini mimi sioni ni majaribu, naona ni maisha. Lakini kitu inaitwa majaribu, majaribu. Mume wako anachukuliwa na mtoto wa kazi, na wewe unatimuliwa na umejenga nyumba. Utakoma, utaenda wapi? Na kwa nini unanyang'anywa mume? Kwa sababu hujui jinsi ya kumpata mume wako akae na wewe. Kwa hiyo matokeo yake unafanya maombi, mume akusikilize ndo akusikilize. Na maarifa yako kwenye neno, maarifa yako. Wengi katika Wakristo mnazaa watoto, maisha ni magumu, watoto wanaishi. Maana wazazi wasipojua wameokoka, wako kanisani, wamefunga harusi kanisani. Amen. Alafu anakuja anakaa ndani ya ndoa, habebi mimba. Anajua amelogwa, anajua ametamkiwa neno, anajua kwamba kuna laana kwenye kizazi. Ukiona hiyo elimu iko kwenye kichwa cha huyo Mkristo, ujue huyo hata kaa afanikiwe. Mkristo ni mtu wa maarifa na hekima, sio mbumbumbu. Kwa sababu ukiwa hujui neno, ni aheri mpagani kuliko wewe. Maana mpagani atakula na halogeki, atalala na halogwi. Wewe unalogwa na umefanya maombi usiku. Ninawajua. Sasa maandiko yanasema Agano la Kale hakutakuwepo aliye masikini kati yenu. Lakini ukija kanisani angalia sadaka, utajua masikini wako kanisani. Maandiko yanasema wala hapata kuwepo na asiyezaa. Utakuta kweli ndoa tunazifunga, lakini mbona hawazai, mimba hamna. Unaweza ukakuta hata pasta naye hazai. Wanaenda hospitali hii na hii, wanaambiwa mbona hatuoni shida. Sasa kwa kuwa hujui neno, inakuwa ni kazi ngumu sana. Na hivi vifungo hivyo vyote, maandiko yanasema wakijua kweli itawaweka huru. Ukishagundua siri, amen, milango ya kuzimu haikushindi. Usipojua siri, mahangaiko na taabu za maisha utayaita ndiyo maisha ya Ukristo. Utasema ni mapito, vumilia, maana Mungu ndiye amekuwekea. Utafiwa na watoto, utatiwa moyo kwamba Mungu ndiye anajua kwa nini. Na nilikwambia jana, Mungu amesingiziwa sana kwamba Tunapozika Mungu amempenda zaidi. Kumbe sio kweli. Mungu hamna mauti anayo ndani yake. Biblia inasema mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuua. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ndani ya Mungu kuna uzima, ndani ya adui kuna mauti na wizi. Anasema Yesu, ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza mkawapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni kuwapa ninyi mema mlio uzao wake? Maana ni yupi kati yenu mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Hamna. Leo unayaona majaribu ni sehemu ya maisha, kana kwamba Mungu amekuandikia. Na unafika mahali umefunga na kuomba mpaka sasa hivi tunasema una vidonda vya tumbo. Na uoni majawabu. Uoni njia ya kutokea. Wazungu walichowashinda ni kitu moja. Badala kuangalia sinema, wanatengeneza sinema uangalie wewe. Na unamkuta Mkristo ananunua TV akae pale kwenye likiovi. Kushika Biblia hawezi, anaangalia tamthilia. Ujue umeliwa. Nakutakia mema. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie unaangaliaga tamthilia gani wewe? Mimi hata mpira kabisa mpira. Hakuna kitu nachukia kama mpira. Yaani kuna watu wanalikimbiza lingozi uwanjani. Kwanza na wawaza watu wazima, wanawake zao wanalikimbiza likitu huko uwanjani. Na mimi huko barabarani nacheza na furahi, kwa jamaa wanakimbiza. Nahisi hawa wanaoshangilia na wanaokimbiza ile ngozi akili yao haiko sawa. Hata kama wanaingiza hela. Ili nijifurahishe mimi, natafuta niangalie kuna nafasi ya kuabudu mahali. Kuna mahali nitasoma neno. Kuna mahali nitajifungia ndani nimuombe Mungu wangu. Kuna mahali ninaweza nikamfundisha mtu neno. Ninayachukua maisha yangu, ninayatoa kuwa dhabihu kwa Bwana, badala kuyangaika katika mambo ambayo sioni nitapata faida katika hayo. Sasa nikakwambia hivi, tunaishi kwenye ulimwengu wa mwili huu. Ukitoka kwenye huu ulimwengu wa mwili hauna kazi tena hapa duniani. Lakini huu ulimwengu wa mwili pia ulitengenezwa kutoka katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ulitangulia kabla ulimwengu wa mwili. Vinavyoonekana vilitoka katika visivyoonekana. Mungu aliwaza kwanza, alafu akasema nitafanya. Alikuwazia wewe kwanza, nitamuumba, nitamfanya mwanaume na mwanamke. Kisha akamfanya mwanaume na mwanamke. Akawaumba, akawabarikia, akawaambia mkazae muongezeke na kutawala. Lakini baadaye alipoambia hayo, walikuwa hawawezi kutawala maana wako rohoni na hawana eneo la jiografia la kutawala. Kwa hiyo Mungu ikabidi atengeneze Eden. Alipotengeneza ndipo akamuumba mtu kwa udongo. Akamweka kwenye bustani ya tawale. Akaona huyu mmoja hatatosheleza uwezo wa kutawala kwake vizuri, akamtoa kutoka katika mwanaume mwanamke ili watawale. Kwa hiyo wakawa na mwili sasa wanatawala. Amen. Lakini nguvu ya utawala ilianzia kutokea rohoni, ili waingie kwenye mwili wapate eneo la kijiografia. Na tukikua katika roho, kama hatuna mwili hatuwezi kutawala tena. Ukifa wewe hapo na nyumba yako anachukua mwingine, huwezi rudi nyumbani, maana sasa umekuwa roho, wewe sio mwili tena. Mwili tutaupeleka kaburini. Lakini ukiwa na mwili, hata kila mtu atakutetea hapa ni kwako, maana unao mwili wa kuingia katika eneo la utawala. Tunaenda sawa?
Mapepo hayana eneo la kutawala. Mapepo hayawezi yakatawala. Lakini malaika wanatawala. Malaika wana mwili. Mapepo hayana mwili. Malaika wakishaitwa malaika wana mwili. Ndio maana wanaweza wakatokeza wakaingia kwenye nyumba ya Abrahamu wakakaa wakala. Na baadaye wakaondoka na wasionekane. Lakini wana mwili, unaweza ukaingia katika asili ukauona kwa macho. Ukimsikia Mtume Paulo anasema tunafanya vita katika ulimwengu wa roho, majeshi ya pepo sijui na nini na malaika wa aina, anasema na falme na mamlaka. Akishaita tu falme na mamlaka, wale ni malaika walioasi, wana mwili. Ndio maana shetani alitokea kwenye bustani ya Eden kama mwili wa nyoka. Sawa sawa, eh? Sema amen, amen. Anao mwili. Na viumbe vingine vilivyoasi na Lucifer walikuwa malaika walioanguka na Lucifer, zaidi ya theluthi, ni mabilioni, walikuwa na mwili. Sasa wakiwa na mwili wanahakikisha kwamba watamiliki mahali. Sasa wakiingia kwenye nchi lazima wamiliki kwenye eneo la jiografia. Sasa wewe unapambana upate kazi, na hilo eneo lako la kazi kuna viumbe vya rohoni vyenye kuvaa mwili. Wanaweza pita hapa wakakaa kwenye hii ibada, alafu wakasababisha mlio humu ndani tu msisikie neno lolote. Mkashangilia hapa, mkirudi nyumbani hamjaelewa chochote. Maana mimi mhubiri kama sina nguvu ya kutawala hapa, ninyi wote mtatoka hapa gizani. Lakini nikiwa na uwezo wa kutawala kwenye nafasi nilionayo, na ninajua nina mafuta ya ufalme na ukuhani, nikiongea hapa ninyi wote nitawashika, nitamiliki fikira zenu, hazitachukuliwa na maadui zenu. Sasa maadui wakiingia kwenye nchi wanaweza kafanya wananchi wote wawe mazezeta. Haki yako usijue ni haki yako. Na ukiambiwa ni haki yako unakemea kwa jina la Yesu, sio. Maana umegeuzwa akili, japo unavaa suti kama mimi. Unajifikiri una akili, kumbe hauna. Kwa sababu mkuu wa hilo anga la hapo anaweza akamiliki na amevaa mwili, yuko kwenye eneo fulani. Halo? Naelewa? Maana ninyi siku zote mnapambana na pepo, toka pepo, toka pepo. Pepo ni kiumbe kadhaifu sana. Mnawasahau hawa ambao wanaweza wakavaa mwili. Mkisoma kwenye kitabu cha Ezekieli, ukisoma kwenye kitabu cha Danieli, ukisoma kwenye Ufunuo, nikamwona mnyama mwingine ametoka katika bahari naye yuko hivi na hivi, wana maumbo. Nikaona ana kichwa kama cha ng'ombe, ana kichwa kama cha simba, ana mwili huu kama huu, na nyayo zake ziko hivi. Yohana aliona, hata Danieli, hata Ezekieli aliona. Aliona hata Isaya, malaika wengine wana mabawa sijui mangapi, wana maumbo yao. Ukisoma mahali pengine hata kwa nani sio anasema nikaona malaika wawili wenye umbo la mwanamke. Wapo. Tunaenda sawa? Hawa wengine waliowahi kuingia duniani wakakaa pamoja na sisi, wakazaliana na binadamu, wanaitwa katika maandiko Anaki. Lakini Wakristo hawajui, wanafikiria ni historia. Ni historia. Na wakazaa na binadamu Anaki. Wakatokea watu wakaitwa majitu. Wakaishi, alafu ni wanasayansi, ni wataalamu wakubwa wa mziki, ni wanasayansi wa kilimo. Wanaweza wakafanya vitu kama hivi. Sasa hivi dunia tunatawaliwa na wao. Dunia nzima inatawaliwa na wao. Nyie mnafikiri tu ni wanasiasa, siasa. Hamna. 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 Mmeisha. Hii dunia imeshashikwa na wao kutoka huko juu kwenye nchi za Urusi, China, wapi wapi wapi. Wanapanga tupeleke upepo wa vita wapi. Wanapanga tupeleke magonjwa namna gani.
Tupeleke njaa wapi? Wanasema tupunguze binadamu, na wanaongea hawafichi namna mtu wa kuwakamata. Walipotengeneza corona hawakuficha. Walipotengeneza mpaka chanjo hawakusema kwa siri. Waliandika kwenye mitandao kabisa, hii sio chanjo. Lakini mnalazimishwa, hamna kwenda kazini bila chanjo, hakuna kusafiri, na mnapeleka sura zenu zinachanjwa. Na hakuna hata mmoja katika hao watu aliyekamatwa. Na wakija kwenye mataifa yetu huku ndio wanatupa na misaada. Na ile misaada ni mizuri, tunaikimbilia. Humo ndani ya misaada mnaambiwa mtengeneze vijana wa kiume waoane wao kwa wao. Na kwa sababu tuna njaa hatuwezi kukataa. Mnawekewa vikwazo vingi mkikataa mpaka mnakubali. Sasa hivi makanisa Ulaya yamesharibika, ndoa za jinsia moja. Kabisa mtu amevaa na kola anafunga ndoa ya mwanaume kwa mwanaume. Mimi nikiwa Marekani nikamwona pastor mmoja wa kanisa fulani kule kubwa sana, alikuwa anachunga kanisa la watu 15,000 wakati wa Obama akiwa rais, ndio ameingia madarakani hivi. Akahalalisha hayo mambo, na kanisa likipinga hayo mambo, kanisa litaondolewa msamaha wa kodi. Na msamaha wa kodi kwa makanisa ulikuwa ni mkubwa. Ukitoa sadaka kanisani, ninyi wote mkitoa sadaka hamtoi keshi, kwa sababu ukitoa keshi haijulikani ni ametoa nani. Kwa kila mtu alizoeshwa kutoa kwa cheki. Ikienda mwaka mzima, mwezi wa 7 wa serikali wakifunga mahesabu ya mwaka, kila sadaka mliotoa makanisani kwenye cheki, ilipoingia kwenye benki akaunti ya kanisa, iliangaliwa ni fulani ametoa kwa mwaka huu dola 2,000. Ile dola 2,000 inarudishwa kwenye akaunti yako. Na kanisa likija huku, kama mchungaji amekuja Afrika akajenga, akafanya na mkutano, akatoa mahesabu, nimetoa matumizi ya mapato ya mikutano Afrika ilikuwa ni dola milioni 2, inarudishwa na serikali. Tunasema wazungu bwana wamebarikiwa, wamekuja hapa, wamefanya mkutano mkubwa, wachungaji tumekaa, wamefunga mavyombo, zile pesa wanarudishiwa na serikali. Sasa akaja Obama akasema hakuna tena kuwarudishia pesa mpaka wakubali ndoa ya jinsia moja. Makanisa yakakubali, maana wanataka hela. Pastor mmoja anaitwa Pastor John akaamua kabisa aende akafanyiwa upasuaji, aondolewe sehemu zake za kiume, na ana mke na watoto wawili wa kiume, akavalishwa maumbo ya kike, alafu akaolewa. Mke na watoto wanamwambia sasa tukuite baba au tukuite mama? Serikali ikawapa haki, pesa nyingi watu wa namna hiyo. Ni huyu Donald Trump amekata hiyo pesa kwa hawa jamaa, ndio maana walitaka kumuua. Hello? Mpo eh? Hii dunia iko imeenda. Mchungaji mmoja na amenipigia hata nikiwa hapa madhabahu, nilikuwa sijamaliza naye ongea. Ananiambia mtumishi, hali ya ngumu ya pesa, pesa ngumu. Nikamwambia mtumishi, nitakusaidia, nitakutumia kahela kidogo. Ananiambia huwezi amini, na 2,000 tu hapa. Na amefanya kazi ya Mungu zaidi ya miaka 30. Ana 2,000 tu. Anasema sijui Yesu anarudi, sijui ndio tuko kwenye ziki kuu. Nikamwambia ziki kuu bado, ngoja kidogo. Ngoja kidogo bado. Kanisa linaweza likanyakuliwa anytime mchungaji, maana huwezi elewa. Tunahubiri lakini watu hawaokoki, tunafanya hivi lakini wapi? Na watoto wetu ndio wamechanganyikiwa, hata kanisani hawaji. Tumewasomesha na tumewatumia nguvu kubwa, hata ibada hawataki tena. Nikamwambia mchungaji, kuna kitu kimoja mkisoma kwenye Biblia mnasahau alafu mnapuuzia. Ni neno hili moja tu. Hakugarikisha dunia Mungu kwa sababu alitaka watu wafe. Hapana. Ni kwa sababu ndani ya watu waliokuwa katika kile kipindi walikuwa hawapo binadamu wale wa asili wa kwanza, waliokuwa wameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Waliisha wote, akabaki Nuhu na watoto wake.
Mungu akaona nikiwaacha na hawa wakaendelea kubaki na hii generation, hata hawa watoto watamezwa. Niwafiche kwenye gharika hii wasiangamie, niangamize hiki kizazi. Walipoangamia wale, Mungu ndo akamtoa tena Nuhu. Baadaye ikaonekana kuna asili ile tena kwa Hamu na mkewe. Alipokwenda kumbariki Nuhu na wanaye, Mungu akambarikia baada ya kutengeneza madhabahu. Nuhu alipoona ameona mtoto wake alichofanya, hakuweza kumlaani Hamu, maana Hamu alikuwa hana hiyo DNA ya kipepo. Lakini Hamu alikuwa ameoa mwanamke ana hiyo asili ya Hawa. Na kwa kuwa mtu anaokoka na nyumba yake, kama mwanamke kakaingia kwenye safina. Lakini uzao wake ukaitwa uzao wa Kanaani. Amelaaniwa Kanaani. Nuhu anatamka Kanaani. Hakumwambia Hamu amelaaniwa, maana Hamu amebarikiwa. Ila vizazi vya Hamu vikaitwa Kanaani. Kanaani ni wana wa Kaini, ambao Kaini hakutaka toba baada ya kumuua Abel. Mungu akataka atengeneze, lakini alikataa. Akaachana na Mungu, akaondoka, akaenda Nodi. Akajichukulia mwanamke nchi ya Nodi. Na akatiwa hakuna mwanamke duniani aliyeumbwa na Mungu. Hao aliyomchukua huko Nodi ndio hao wana wa malaika hao walioasi, wanaovaa maumbo. Na hilo umbo la Anaki linafananaga na la wanadamu. Tunaelewana watu wengine? Ninaongea elimu ngumu hapa. Nikikwambia uingie, tuingie kwenye eneo la ulimwengu wa roho ili tutawale. Kama utajua utapambana na mapepo ambao hawana mwili. Na wale wenye mwili utawacha, utafanya nao biashara na watakumaliza. Na watoto wenu wataoana na wao. Lakini nikikufundisha hii, utawashinda hao wenye mwili ambao ndio wanaotawala. Tunaelewana nyie wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Katika siku hizi za mwisho, do not trust anybody. Mtu asijifanye rafiki yako akakaa karibu na wewe, ukaona umeanza ushirikiano na yeye, alafu kuna maisha yanaenda chini. Huyo sio agent. Agent ni kitu kingine. Amen. Hawa watu wana uwezo wa kubadilisha umbo la mwili. Na nilikuwa sijui tulikuwa wapi. Sijui niliwaambia hapa, sijui niliwaambia wapi. Nilikuwa tuko sijui Mbeya. Nikapigiwa simu mahali. Mtu amenisikiliza kwenye mitandao. Sitaki kumsema. Lakini akasema hivi: "Mtumishi, hawa watu unaowasema wanaovaa mwili, mimi nimemuoa. Naishi naye kwenye nyumba, alafu ninampenda mno. Sasa mtumishi, inakuwaje? Maana mimi nimemolea kanisani. Alafu ni muombaji sana." Unajua maana muombaji eh? Alisema ni muombaji sana, yuko kwenye vikundi vya maombi. Alafu anasema baada ya kufunga ndoa, nalala naye kitandani ni usingizi, naona napambana na nyoka. Nashindana na nyoka kitandani, na nyoka, na nyoka, na nyoka. Nalishika nyoka kichwa lisinimeze. Nashtuka usingizini, nimeshika kichwa cha mke wangu. Naambia mama, mbona nimekushika wewe wakati mimi nilikuwa napambana na nyoka? Mwanamke anasema tuombe, mimi sijui bwana, baba shetani. Wanaomba hapo, akirudi tena hivyo hivyo. Akaishi hivyo mpaka akasema, mke wangu niambie kweli wewe ni nani? Akamwambia jamani, mimi sasa nitakwambia ni nani. Wewe unavyofikiria. Tuingie kwenye maombi ya kufunga. Twende basi hata kwa mchungaji atuombee. Wanaenda kwa mchungaji. Wanapewa mashauri, wanaombewa, wanaombewa, wanaombewa. Jamaa kirudi kitandani, hili ni joka hili. Anasema siku moja alikuja nyumbani bila kutoa taarifa, akamkuta mke wake amekaa kwenye kiti fulani chatu. Akashtuka, akarudi. Akasema haiwezekani. Nimemwona kabisa saa hii ni nyoka. Akaenda akarudi ndani. Akatua, aliporudi ndani akakuta amekaa kwenye kiti ni yeye mke wake, sio nyoka tena. Akamwambia mke wangu, ninajua nilikuja hapa Na nimekuona umekaa hapa lakini wewe ni nyoka. Akasema mume wangu, Mungu atukusaidia tu, hebu niwekee mkono, kemea hiyo roho. Kakemea. Tena anasema amen. Amen. Anasema siku moja akageuka kuwa nyoka, akaenda kwenye maeneo ya shamba ya jirani. Watu wakamuona nyoka. Wakapiga kelele, nyoka, nyoka. Na yule bwana akajua huyo sasa ni mke wangu tu. Kwa hiyo alipotoka akakimbia kwenda kumsaidia watu wasimpige kwanza, lakini wakamjeruhi kidogo na mawe. Yule nyoka akapotea. Bwana anaulizwa, mbona umemzuia nyoka? Jamani, saa nyingine unaweza ukapiga kitu ambacho wakaambia wewe bwana unatuzuia nyoka yule. Sema akamtetea mpaka watu wakamwona huyu baba ni mjinga. Nyoka yuko karibu na shamba lako. Kilichofuata mwanamke akarudi, lakini ana ile jeraha aliyopigwa la jiwe. Akamwambia mume wake, nashukuru umeniokoa. Wacha nikwambie ukweli, mimi sio binadamu. Halo. Akamwambia kweli mimi mwenyewe nimekupenda na kule napotokea wamekupenda, lakini tuko wengi, hata yule mchungaji yule wa kanisa letu ni mwenzetu. Ngoma iko hapo sasa, mpaka na pasta wake. Lakini jamaa kaniambia ndio nilizidi kumpenda na nimezaa naye watoto, nifanyeje mchungaji? Hiyo ni kazi eh? Ehe. Mnakutaga familia zingine zinasema, oh, kwetu bwana kuna kisukari, ugonjwa wa diabetes ni wa familia. Na sisi wahubiri tunasema kuna magonjwa ya kurithi, si ndio eh? Mnasemaga kuna magonjwa ya kurithi haya. Hamna, hujawahi kurithi ugonjwa, lakini hawa jamaa katika familia yenu humo ndani kuna mtu amechukuana na hawa. Unanisikia eh? Na hamwezi kumjua maana nyie wote mko kwenye maombi. Hamna maarifa. Mnafikiri kwamba maombi na kufungua macho? Sahau. Yule jamaa anaweka kichwani hivi mkono kwa jina la Yesu na kataro ya nyoka, na mwanamke anasema amen. Mungu Urithi ule unaitwa urithi wa laana zile. Ile generation kasi, ugonjwa fulani umeua fulani fulani, na wewe umekupata na watoto wako wanayo. Ujue katika hiyo koo, hiyo familia, kuna watu wamechukuliana na hawa viumbe. Wameoana either kwa kujua au hawajui. Mnanielewa eh? Mnakuta mnapitia umasikini hauishi. Piga hivi kazi kwa bidii, wala hakuna mvivu kwenye familia yako, lakini hampati hata pesa ya bodaboda. Mkipata ni ya kula, sufuria ni hiyo mpaka imetoboka kwa kusongea ugali. Hauwezi nunua nyingine. Ulishaonaga sufuria inawekewa kiraka? Zipo eh? Mimi nishawahi kukutaka sufuria imepigwa viraka mpaka kabidi nikatafute sufuria za kumpa huyu mtu. Na alinipigia magoti akanishukuru. Aliona muujiza. Unapitishwa, si kwamba ni mvivu, na si kwamba hamna kazi, unatafuta uioni. Na siko hapo tu kazi uzioni. Na hawa jamaa walivyokuwa wengi, hata wameshika maeneo yenye hela. Sasa njoo wewe na kibelebele chako cha ulokole, mlivyo wachache, mnatafuta job, utatembea kwa miguu na umetoka kufunga siku 7 ujala, unaenda kumuomba kazi mtu ambaye sio mwanadamu mwenzako.
Anakuangalia hivi, anakuambia njoo kesho, kesho anakuambia njoo kesho, kesho, anakuchelewesha na anakuongezea matumaini, anasema kwanza wewe hufai, baadaye umekata tamaa, nimeomba hapa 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 hapa, mwisho. Sasa niseme hivi, msipokuwa watu wa rohoni katika ulimwengu wa roho, muingie, mujitambue kwanza. Maana huwezi kuwa rohoni kama hujaamua kuingia kwa rohoni kwa kujua maandiko yanayokupa mlango wa kuingia, ili wewe nayo katika mwili upate nafasi ya utawala hapa. Na ukiweza kujigundua wewe katika wewe ndani ya Kristo, ndani ya Yesu, ndipo pahali pa kuingia. Ukiingia humo, anakupa mahali pa kutawala pamoja naye katika mwili ukiwa hapa duniani. Sasa ngoja nikupe maandiko ya kutuchangamsha kidogo. Sema amen, amen. Haleluya. Hata kama uko na hawa viumbe wanakuzunguka 100 na wewe uko peke yako, haki mimi nakwambia ukishajigundua tu hawa jamaa 100 hawana kitu. Haleluya. Hebu sema amen. Piga kelele, sema hawana kitu. Sasa kwa haraka haraka kidogo, amen. Jana nilikupa Luka ile ni picha ya kwanza ya kuonyesha kulikuwa na mtu anatawala, ameanguka chini. Si sawa sawa eh? Sema amen, amen. Na alipoanguka chini, Yesu akasema, aha, sasa nimewapa mamlaka ya kukanyaga. Hilo eneo halikuwa poa. Yesu akaona halitoshelezi. Tunaelewana eh? Si ametolewa hapa juu, sasa ameletwa chini ya miguu yako, lakini hilo eneo halitoshelezi. Wacha nifanye hivi. Wakibaki huko chini na huyu bwana atatembea katika kila eneo, hawa jamaa watakuwa wako huko chini wanatembea naye. Ni wafate huko chini. Tunaelewana eh? Ni wafate. Yesu sasa anaenda wapi? Huko chini kuzimu. Sema amen, amen. Haleluya. Hebu fungua kitabu cha Waebrania 2. Tuone akiwafata. Akiwafata huko anawafanyia nini? Tukishaona hilo sasa nakupeleka kwenye eneo lingine. Sema amen. Wangapi wananisikiliza? Unanisikiliza eh? Sikiliza kwa makini, maana nakupa ile picha kamili ili sasa tujue tunaingiaje. Amen. Ili na wewe utawale. Biblia inasema akawafanya ninyi kuwa makuhani na ufalme. Utaingiaje kwenye ufalme huo na ukuhani huo katika ulimwengu huo ambao wewe mwenyewe huuoni na unakosa hata hela ya kula? Mimi siamini unaweza kukosa duniani kitu. Siamini. Ikiwa kwenye mfumo huu wa maandiko ninaouona tuliopewa ili kupata kuelewa na kuamini ili tufanyike hilo eneo, hauwezi kosa kitu duniani. Nakwambia hivi, hata iweje, kuna malaika wazuri ambao nao wana mwili. Unanielewa eh? Ambao maandiko yanasema msiache kupokea wageni, maana wengine kwa kufanya hivyo mmepokea malaika pasipo kujua. Kumbe wako malaika wazuri wanaweza kavaa mwili, akaja kabisa na akalala, akala na akaoga, akakushukuru na akasema Mungu mbariki mwanamke huyu. Kumbe huyo sio binadamu. Mnanisikia eh? Kama maandiko yanathibitisha wapo wanaweza kaja wakaingia nyumbani kwako na wakatamani hata wape maji. Tunaenda sawa eh? Haleluya. Sasa kumbuka, malaika, neno malaika sio tu kwamba ni mjumbe. Malaika ni kiumbe cha rohoni lakini kina mwili. Mapepo ni viumbe vya rohoni lakini hawana mwili. Kumbuka hiyo siku zote. Mapepo ndio wanaopagaa mtu. Malaika hawampagai mtu. Na pepo akimpagaa mtu, maana yake anatafuta mahali pa kufanyia kazi, kwa kuwa hana mwili wa kufanyia kazi. Tunaenda sawa? Akipata mwili wako, anaenda kufanya kazi na wewe ya mambo ambayo wewe hukustahili kufanya. Sawa eh? Anaweza kukuingizia na magonjwa, akakuingizia na umasikini, anaweza kukugombanisha na watu, ukachukiwa kila mahali, na kila unachokifanya hakitatimia, lolote ulicho nacho kama ndoto anazipoteza, amekupagaa. Na kuna hao sasa ambao ni malaika, Hawakupagai. Wao ni watawala wa eneo. Tunaelewana eh? Na hao niliwaambia jana, wanaweza kawa kwenye sekta yoyote duniani. Wanaweza kawa hospitalini, wanaweza kawa ni walimu, wanaweza kawa ni wafanyakazi wa shirika lolote, wanaweza kawa ni madokta, wanaweza kawa ni wanasiasa, wanaweza wapo. Na wakishika hilo eneo lao, njoo wewe mlokole jaribu kupita hapo, utoboi. Kwa sababu wewe uko mwilini na unakemea pepo, anajua huyu ni wa kukemea pepo, hajui chochote. Na akishika ofisi hiyo, mlokole aingie hapo. Na akiingia mlokole kufanya kazi hapo, atafanyiwa kila hila aondoke. Tunaenda sawa eh? Na hawa sio wachawi, wachawi ni viumbe vidogo. Tunaenda sawa? Na ndio maana mchawi saa nyingine anaweza kaokoka, maana uchawi unarithishwa, uchawi unaweza ukapewa ukanunua, au ukaoteshwa ukawa mchawi ukokoteshwa. Lakini ikifika yule malaika mwenyewe, wala sio viumbe wa kawaida. Tunaelewana eh? Kama walimzuia Gabrieli hapo juu, akasema nimemzuiliwa na mkuu wa Uajemi. Usifanye mchezo na hiyo lugha. Mkuu wa Uajemi. Wakati mkuu wa Uajemi kuna mfalme anaitwa anaitwa nini? Asuero, nani sijui. Asuero. Kuna mfalme wa Iran. Lakini anga hapo kuna mtawala. Huyu anga anayetawala hapa ndiye anayemvuvia huyu mtawala huku chini. Atengeneze mifumo ya utawala duniani. Bila huyu mtawala huku chini duniani kujua kuna mtawala juu yake, anampa kazi za kufanya, aidha kwa kukandamiza, kwa kuua, kwa kuponya au kwa kufanya lolote. Tunaenda sawa? Halo? Saa nyingine mnawalaumu wanasiasa, kumbe huku juu yao kuna viumbe wengine msiowajua. Amen. Na msipowashinda hawa juu, huku chini hamtaweza. Haleluya. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14, naondoka kwenye eneo la Yesu anakuambia kanyaga. Sasa Yesu akaona kukanyaga kutakusaidia, kuna mahali utapungukiwa wakati unakanyaga. Ngoja nimwendee huyo ambaye yuko kwa chini. Biblia inasema hivi mstari wa 14 na wa 15 Waebrania 2. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo. Yesu. Damu na mwili, mwili huu, amen. Sema amen, amen. Akashiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti huu mwili uende kaburini ufe. Kwa njia ya mauti, akipata mauti ndipo atakapoweza kuingia eneo lingine ambalo asingeweza kuingia kule, kwa sababu hana mauti inaweza kampa akiwa rohoni. Kwa hiyo ilibidi atafute mwili, apate mlango wa mwili uingie mautini, ule mwili uwe na damu. Tunaenda sawa watu wa Mungu eh? Maana uhai wa mtu uko kwenye ile damu, au wa mnyama uko kwenye ile damu. Kwa hiyo uhai wake ukitoka, unatoka kwa kupitia ile damu kuendea huo ulimwengu wa utawala wa mauti. Sawa eh? Anasema ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Maandiko yanasema amuharibu Ibilisi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Amharibu Ibilisi. Kwa hiyo kwenye eneo la ulimwengu ule wa kigiza, Yesu aliuingia huo wa utawala unaofanya watu watumikishwe juu ya mabaya. Kwa hiyo akamharibu yule kiongozi mkuu. Alipomharibu, anasema mstari wa 15, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hofu ya ule ufalme ule wa giza, watu wote walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo walikuwa na hiyo maisha yasiyo na Mungu, yamejaa hofu. Ndio maana ukikuta Mkristo akisafiri, hebu msikilize tu anavyoomba kama anasafiri, ujue ana hofu. Ujue huyo Mkristo hana uhakika na hii safari anafika, maana maajenti wako huko. Ujue huyu Mkristo katika jina la Yesu nafunga roho ya ajali, nafunga roho ya malipizi, malipizi hayatatokea. Ujue hapo huyu Mkristo kakamatwa.
Anajua hatoboi. Ana watu wanaomtakia mabaya, amepanga huko njiani. Ujue huyo Mkristo atakufa tu kwa hizo hofu. Halo? Hebu nyanyua mkono juu namna hii, sema ameharibiwa adui yangu. Huyo mwenye nguvu za mauti anayenipangia mabaya hana kitu kwangu tena. Ameharibiwa na Masihi. Hana mamlaka na mimi tena. Sina hofu wala sio mtumwa tena, kwa jina la Yesu. Amen. Ukisafiri fanya hivi, sema amen, amen. Unaongea hivi, unaongea kitawala. Bwana Yesu nakufurahia. Kila wakati unakuwa na mimi. Mambo yote ndani yangu umeyaumba katika ukamilifu. Hakuna kiumbe kinachoweza kufanya lolote. Umeniweka kuwa mtawala juu ya nchi. Na miungu mingine yote umeiharibu, haina mamlaka na mimi. Hata ndoa yangu na watoto wangu umewabarikia. Yaani unaongea mambo kwa confidence. So unaomba Baba, Baba, nihurumie Baba. Ujue umeisha. Yaani Mkristo namna hiyo atapigika hapa. Hey. Na mhubiri atakwambia twende tuanze na toba. Hey, baba yangu hey. Jitakase kwa toba ya baba yako aliyofanya, mama yako aliyoyafanya. Jivue hilo vazi la mama yako alikuwa kahaba, najivua ukahaba wa mama yangu. Hivi ulizaliwa mara ya pili au bado? Mwambie mwenzako mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Sio mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo anaishi. Mtu yoyote asinitabishe, maana mwilini mwangu. Mwambie mwenzako kuna malipizi unapata. Mwambie nimeyarudisha kwa anayetaka malipizi, yanamlipa yeye. Mimi siwezi kutupiwa na malipizi. Eti nimetoka kwenye mkutano, shetani anaweza kaja nyumbani kwako akakuletea shida. Wewe nyumbani kwangu? Hayo mafundisho ninasikilizaga mpaka nasema, na watu wanajaa hivi, wanasikiliza takataka. Kristo alikufanyia nini? Seri nisiokoke. Ikiwa maisha ndo hayo. Tunahubiri mkutano wa nje. Njoo kwa Yesu utapata raha. Njoo wakuta hao walioko kwa Yesu wamechoka. Mpaka akimaliza kukuombea toba anakuomba na nauli hapo hapo. Sasa nisaidie na nauli. Mgeuke jirani yako mwambie usiombe nauli kwa mtu. Mwambie wewe ndio utawapa watu. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Kweli tupone, lakini atakuja mhubiri mwingine na utampigia makofi. Atakwambia ninaona roho ya mauti mlangoni kwako, na utasema kweli, haleluya. Wangu uguse mtoto wangu, ana amri gani? Mimi nimeokolewa na nyumba yangu. Halo, piga kelele, sema wazaliwa wangu wote, hakuna mtu atawagusa. Hawa ni uzao waliobarikiwa. Bwana ndio mchungaji wetu. Haleluya. Hivi mnacheza na hii damu ya Yesu, eh? Mnaichukulia poa sana. Geuka jirani yako mwambie watajuta sasa.
Haleluya. Sema amen, amen. Kama kuna eneo lolote la hawa viumbe wako katika eneo lako, hii ni wiki mwisho, hawatarudia kupitia kwenye maeneo yako tena. Hata kama wamezaliana na watu wa kwenu, hawatakuwepo tena. Hapana, siwezi kukubaliana wakae katika nyumba yenu, waendelee kupandikiza magonjwa humo ndani, wapeleke umasikini humo ndani, watoto wako wasiolewe. Haiwezekani. Piga kelele, sema waondoke hawa. Sema amen. Watu wa Mungu, mimi sikubali hiyo imani ya kuonewa. Iko hivi, Wayahudi ukirusha kombora tunalifuata huko kwa juu. Na tukishalitengua huko juu tunakufuata huko chini. Na tukikufuata hatukufati wewe peke yako, tunafuata na baba yako, tunafuata na mama yako, tunafuata na kila, tunabomoa nyumba zao. Simuone Gaza. Hatukupigi wewe mwenyewe mpaka na mtoto wako. Shauri yako, gusana na Myahudi uone. Mwambie mwenzako tumefundishwa vita. Tunajua vita. Muulizeni Joshua. Halo. Mnamlaumu Netanyahu eh? Shauri yenu. Wewe patana na Netanyahu, nyamaza kimya, kale ugali wako nyumbani. Lakini usijaribu kunyoosha mkono kwa Waisraeli. Watakufuata mlangoni kwako. Sasa Wakristo ndivyo tulivyo. Ukinyanyua tu mdomo kunitamkia mabaya, yanakuja mabaya kwako hapo hapo. Piga kelele, sema amen. Sema kwa sauti amen. Usi wakati kanisa lionewe. Si wakati watu wanalala na njaa tena nyumbani mwa Bwana eti mama fulani hana kitu ya kula tumfanyie mchango. Haitatokea hivyo. Watoto wake lazima wafanikiwe barabarani. Watoto wake lazima waoe waolewe. Watoto wake lazima wazae wapate watoto wa kiume na wa kike. Uzao wake lazima utawale. Haiwezekani, haitatokea. Piga kelele, sema amen. Tusidanganyane, kuna mtumwa hapa. Sikubali roho ya utumwa. Haitatokea. Jana kuna mwanamke alinifuata hapa nje. Niombee, nimepotewa na mtoto msichana wake. Sijui yuko wapi huyo mwanamke. Ni wewe. Huyo mtoto nilisema amepotea. Wakasema mniombee. Si nilimwambia ondoka, mtoto umeshapatikana. Haiwezekani, anaweza kama amefungwa na ulimwengu wa kipepo hapa, wa kigiza, ameshikiwa mahali. Haiwezekani, hawezi shika. Piga kelele, sema hawezi shika wa kwangu. Hili sio swala la maombi, hili ni swala la utawala wa Kristo ndani yako utumike. Maandiko yanasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kuwazuru. Alafu akarudi akawafuata huko chini, akamharibu. Hebu piga kelele, sema ameharibiwa. Sema hawezi ataandika jina langu. Kila akiandika ataandika Yesu. Na akiliandika Yesu litampiga yeye mwenyewe. Maana sio mimi naishi, ni Yesu anaishi ndani yangu. Sema kwa sauti, anaishi ndani yangu. Piga kelele, na yaweza mambo yote. Sema kwa sauti, na yaweza mambo yote. Piga kelele, sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Huu si wakati wa kuteswa Bwana. Huu si wakati wa kuonewa. Huu si wakati wa wewe ulale njaa na watoto. Huu si wakati watoto wako watafute kazi. Wao ndio watakaoenda kuanzisha kazi, na hao maadui zako waje waombe kazi hapo. Piga kelele, sema watakuja chini ya miguu yangu. Ongeza sauti, sema lazima waje. Watalamba mavumbi ya nyayo zangu. Tuna Mungu aliyemharibu adui yangu.
Sasa huyu aliyeharibiwa hapa kabisa, maandiko yanasema yaani Ibilisi. Tunaenda sawa? Yaani Ibilisi. Ngoja nikuonyeshe andiko. Maana na hizi toba zenu naziangaliaga. Tubuni tu. Unatubu babu yako, babu yangu, nyanya yangu, shangazi yangu, natubu serikali, tubu. Toba zimezidi alafu bado unatembea huna hela. Umetubu tangu mwaka gani? Hivi si mmetubu sana eh? Tusiongee uongo. Mkiona kwenye makongamano yoyote mnaambiwa tubuni sasa, tengeneza. Unaanza toba, baba. Ukitoka hapo na nauli hauna. Nimekombolewa aliye bei ya mauti, nimekuwa mtoto nakombolewa. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Huyo mwandishi aliimba huo wimbo, ninampenda sana. Kukombolewa kupita lugha ulionyesha pendo la nimekuwa mtoto wa kombolewa na kombolewa na damu. Oh, mimi mwana wake nitaona uzuri wa wangu wa ajabu, sasa nafurahi katika hema kombolewa. Haleluya! Kombo. Mimi mwana wake kweli. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Hebu weka mkono kifuani, sema namna hii, nimekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia leo hawaniwezi. Watajutia walionifuatilia zamani. Kuanzia leo chochote cha kwangu walichokichukua watarudisha kwa malipo, kwa mateso sana na maumivu mengi watayajutia walioyafanya, kwa kutesa au kwa magonjwa au kwa umasikini. Kuanzia leo mkono wa Bwana unaitwa mkono wa kisasi, hautawaacha vyema. Utawapiga wafalme na miungu yao wanaotawala juu yangu hawatakuwepo tena, katika jina la Yesu, amen. Natamani mstari wa 15 wawache huru wale ambao maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hautakuwa tena katika hali ya utumwa. Sema amen.
Sasa twende nitengeneze eneo lile mnalogombana nalo kila siku kwenye makongamano yenu. Nataka nilitengeneze hilo. Sema amen, amen. Kuna mahali ibilisi ametushikilia kwa sababu tunaona kwamba tunakosea kila siku, ndo maana anatuonea, tunakosewa kila kitu. Mwangalie jirani yako, mwambie sasa watajuta. Haleluya. Nenda pamoja na mimi Wakolosai sura ya 2. Twende tupangue maandiko kidogo tuweze kuyaweka vizuri. Uyaone maandiko yanazungumza nini pale. Kuna kitu kimejificha pale cha msingi sana, cha muhimu. Sina dhambi ya baba wala ya mama wala ya shangazi wala ya mjomba, nilishasamehewa. Sema amen. Sema nilikwisha takaswa. Sema nilikwisha samehewa. Ongeza sauti, sema akumbuke dhambi zangu wala maovu yangu tena. Amen. Wakolosai 2 mstari wa 13, 14 na 15. Ninasoma kwa haraka kwa ajili ya kukomboa muda ili niwapeleke vizuri, nikiwaingiza kwenye ule ulimwengu wa roho niwapeleke mahali pa kukaa kwenu. Sema amen, amen. Hizi ni njia za kupitia za kukupeleka kwenye kuingia kule mahali unatakiwa uingie utawale. Tunaenda sawa eh? Sema amen, amen. Mstari wa 13, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Sema amen. Mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Hebu sema akaiondoa isiwepo tena. Aliondoa nini? Ile hati ya mashitaka iliyoandikwa ya kutushitaki. Sawa sawa eh? Kuna watu hapa wameandikiwa magonjwa mpaka yawapeleke kaburini. Hiyo hati ya hayo mashtaka ya kukupelekea uteseke mwilini mwako, uteseke na uingie kwenye mapigo, hiyo hati haipo. Kwa kupigwa kwake Yesu wewe ongeza sauti, sema nimepona. Sema, shika huu mwili wako, sema huu ni mwili uliokombolewa, ukatakaswa na kuondolewa mabaya, ukaondolewa ugonjwa na asili zake zenye uadui katika mwili huu, ili nisilazwe kitandani, ili nisiende kaburini na maumivu ya magonjwa. Aliyachukua magonjwa yangu, na kwa kupigwa kwake nimepona. Sema nimepona. Sema nimepona. Sema hiyo hati imefutwa yenye mashitaka ya dhambi na hukumu zake zilizokuwa na uadui katika maisha yangu, ameziondoa zisiwepo tena, akazigongomelea msalabani. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Mstari wa 15. Mstari wa 15, ameenda kwenye fungu B, amekuacha wewe sasa. Amemwendea adui yako. Baada ya kufuta mashitaka yako, amemwendea adui. Anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka, akazifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba ule. Maana yake hii, baada ya msamaha wako kuutangaza na kuondoa mashitaka mbele zako na hukumu zake, sawa sawa eh? Zilizokuwa na uadui na wewe zisiwepo tena. Alipotangaza huo msamaha na akaiondoa isiwepo, akaingia ndani aliye mtu amini, sawa eh? Akamkuta yuko mtawala amekikalia kiti cha utawala ndani ya mtu kwa sababu ya dhambi, sawa eh? Mnanielewa eh? Kwa sababu ya dhambi. Sasa dhambi imeondolewa na hukumu zake na yaliyokuwa na uadui, sawa eh? Ukitafuta kazi upate, ukitafuta hii, ukitaka kujenga uwezi, si sawa eh? Ni maisha ya kuteswa mpaka unakufa. Akaingia ndani humo ya yule mtu aliyekuwa amekushikilia wewe kuanzia vizazi vyenu vyote, akamnyang'anya mamlaka, Akamnyang'anya kiti cha utawala cha enzi. Tunaelewana mpaka hapo? Akaziondoa ndani yako. Sema amen, amen. Akamuondoa na utawala wake ndani yako. Ndio maana alimwendea kule ili amharibu katika hiyo milango, asipate nafasi ya kukufanya wewe kuwa mtumwa tena. Kwa saa hii mahali pa adui pa kutembea na kutawala hapako katika maisha yako tena. Akikutafuta hakuoni, anamwona Kristo. Akijaribu kutembelea mahali hapa Kapunga hakuoni wewe, anamwona Kristo. Mwanamke mmoja, mke wa mganga, alikuja nyumbani kwangu saa 12 asubuhi, akagonga geti, mtoto wa kazi akaenda kumsikiliza. Na mimi sijawahi kuona mtu akifika nyumbani kwangu saa zile kwa sababu sijazoea. Na akauliza baba yupo? Akaambiwa yupo, amelala. Akataka kumzuia aje baadaye, nikamwambia mkaribishe. Kumuona ni mwanamke mke wa mganga. Alipokuja amekaa pale sebuleni, nikaamka kwenda kumsikiliza nimsaidie. Karibu jirani, shida ni nini? Akanambia naomba nikuulize tu swali mchungaji. Mimi na wenzangu tukitokaga usiku kwenye watu tunaofanya kazi za uchawi, tunatembeleaga nyumba za watu. Tukija nyumbani kwako, hata hii nyumba haipo, maua hayapo, chochote katika ile eneo hatukikuti. Lakini nyumba ya jirani ipo, nyumba ya jirani ipo, ya kwako unaipelekaga wapi? Nikagundua sikuokoka mimi peke yangu, mpaka maua ya nyumba yangu, mpaka na blanketi ninalojifunikia, mpaka na choo ninachokikalia kimeokolewa. Yaani hawawezi ingia kule wakapanda uganga wao, nikapata majipu, nikapata magonjwa. Piga kelele, sema nimeponywa. Nikashika uso wangu nikashangaa. Mimi nafikiria nimeokoka mimi, lakini kumbe mpaka na vitu nilivyo navyo. Tunaenda sawa sawa? Hebu sema kila kitu nilicho nacho kimenunuliwa kwa damu ya Yesu, kimekombolewa. Hata unywele wa kichwa changu, hata unyayo wangu kwenye udongo. Tunaenda sawa? Sema amen, amen. Akati anaongea, mume wake akapita akasimama, akamwambia umekuja kumwambia hizo siri eh? Ni Mpemba huyo mwanaume. Sasa tuone basi kama atakusaidia. Nikamwangalia nikamwambia sasa itakuwaje? Akaniambia hamna shida. Mimi nilichotafuta ni kujua tu wewe ni nani. Basi nikafurahi kwamba mimi sio kawaida. Mwangalie jirani yako, mwambie hata kama nalala nyumba ya kupanga na mwenye nyumba ni mchawi, atajuta. Piga vigelegele vizuri, haleluya. Hebu sema nimeshasamehewa makosa yangu yote. Kisha akachukua ile hati ya mashitaka iliyonishitaki kwa makosa yangu na ya wazazi wangu, akaiondoa isiwepo tena na hukumu zake. Akaishangilia msalabani. Aliponiona nikiwa huru, sitaonewa tena. Akafurahia Yesu. Amen. Piga kelele, sema amen. Ngoja nikuonyeshe andiko la mwisho. Kadakika kameenda. Haleluya. Tunasikilizana eh? Wengine wenu hapa mnapitia matatizo kwa sababu mmekula kwa majirani na wamewekea vitu kwenye vyakula. Wengine mmependwa sana mkaletewa na zawadi. Zawadi zenyewe zinawatesa mpaka leo. Wengine mlipooana mkanunua vitu kwenye majumba ambayo ni ya hawa jamaa, mkavalishana pete, pete zikaingia ndani ya ndoa, ndoa zikaliki. Sasa ngoja nikwambie, chochote kilicholetwa kwako kiwe kwa bahati mbaya kikaingia ukalishwa, huyo aliyekulisha hata kama amekufa, watoto wake watalipishwa. Piga kelele, sema walipishwe wote. Sema kwa jina la Yesu walipishwe yote hayo. Ngoja nikwambie maana msamaha katika Yesu. Unajua alipokutangazia wewe msamaha, unanisikia eh? Labda hii lugha ni rahisi, sio rahisi kwenu kuielewa. Imeandikwa hapa, alipokutangazia wewe msamaha hakumaliza. Unaenda sawa eh? Alimfuata adui yako. Unanielewa? Alipomfuata adui yako, hapa anasema hivi, Akiisha kuzivua enzi na mamlaka yake, alimwendea adui yako. Wakati Israeli wanapaka damu katika malango ya nyumba yao, sawa sawa, eh? Walishapata ukombozi, lakini hawajatoka Misri bado. Maana hapo hawezi kutoka wakati wenye nguvu bado wako wanaishi. Kwa hiyo akamaliza kwanza ukombozi baada ya damu, akazikuta nyumba za Waisraeli zina damu, akasema yes, sasa nimepata nafasi nimwendee adui. Ni baada ya damu kuonekana katika nyumba zao. Wakati wote Mungu hawezi kuwaendea adui zako kama hakuna damu hapa. Sasa hivi tunayo damu ya Yesu. Sema amen, amen. Piga kelele, sema nimemshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ukishakuwa na ile damu hapa, ndipo pale Mungu anapata mlango. Mnanisikia? Kwenda kwa adui yako. Akikosa ile damu ya Yesu kwako, Mungu hawezi fika kwa adui yako. Kwa hiyo ni damu inayetangulia kwanza ndio inampa Mungu nafasi ya kwenda. Biblia inasema kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo akashiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti damu ikapatikana. Sema amen, amen. Akamwendea yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, akamharibu. Tunaenda sawa, eh? Hebu sema ameharibiwa. Kwa nini ameharibiwa? Kuna damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yako. Tunaenda sawa? Sema nimekombolewa kwa damu yake. Tuko pamoja? Sema amen, amen. Na wakati ameshaona damu kwenye nyumba ya Wayahudi wa Israeli, ndipo alipoenda kwa wazaliwa wa kwanza. Piga. Alipomaliza wanadamu akasema, kuna wale wanyama wanaotumiwa na wachawi, na wao vilio. Kuna miungu yao inayotaka hiyo damu za wanyama wanaotoa kafara kwa ajili ya kutesa Waisraeli. Hiyo miungu nayo. Alipomaliza Israeli asubuhi, kabla hakujapambazuka, ile mikono iliyokuwa haiwezi kupata pesa, ile miguu ilikuwa haiwezi kuona njia ya kwenda kukaa kwenye baraka zake, ilifunguliwa ile asubuhi, na ile mikono ikafunguliwa, wakaenda wakachukua fedha na dhahabu kwa Wamisri, na Wamisri hawakuweza kukataa. Waisraeli, Biblia inasema wakatoka hali wana fedha. Biblia inasema wakatoka hali wana fedha na dhahabu, wakawateka Wamisri nyara. Kisha wakatoka, na hakuwepo aliye mzee ameinama ambaye hakuwa na fedha. Na Wamisri waliobaki, jeshi la Wamisri likawafuatilia Waisraeli. Tunaelewana, eh? Washika silaha na mpanda farasi. Walipokuwa wanawafuatilia, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baada ya Yesu msalabani, ya tatu. Tunaelewana? Waisraeli wamechinja Pasaka siku ya tatu. Haleluya. Sema amen, amen. Nyuma wa Misri wanakuja na farasi. Mungu akasema silaha zao hazitarudi tena nyumbani mwao, mpanda farasi hatarudi nyumbani, na magari yao hayatarudi nyumbani. Kwa jinsi moja nitakachowafanyia, nitawaruhusu wawafate mpaka baharini. Na ndio maana Yesu akaenda kaburini siku ya tatu alipofufuka. Mariamu Magdalena na mama yake Yesu na Mariamu wengine walikuwepo makaburini, na wale askari waliokuwepo wachunga kaburi la Yesu waliokuwepo pale wakaliona tetemeko la ardhi na jiwe likasogezwa, wakaanguka chini kama wamekufa wale askari. Na kule kule Misri walipotoka baharini, Miriam ambaye ni Mariamu kwa Kiyahudi, tunaelewana eh? Pamoja na wanawake wengine wakao wa kwanza kuchukua vyombo vya mziki wakiimba Farao na mpanda farasi wameangamizwa ndani ya maji. Na mimi nataka nikwambie, ni ile damu wametembea nayo bahari ikafunguka, ni ile damu wametembea nayo wakagarikishwa maadui, mpanda farasi na mshika silaha waliisha wote. Nataka nikwambie hivi, haumalizi hii wiki hapa, kila aliyeshika silaha ya kukuangamiza ataenda angamia yeye. Kila aliyepanda chombo chochote cha usafiri wa kipepo akufuatilie, huo usafiri na hicho chombo kitaangamizwa pamoja naye, hakitarudi nyumbani. Piga kelele, sema hawatarudi nyumbani tena. Sijui kama nasikilizwa na watu hapa wenye hekima. Piga kelele, sema sitamuona adui yangu tena. Kumbuka Musa alisema pale baharini, hao wa Misri mnaowaona Maana yake mpaka na silaha yao walivyokuwa wanavitumia kukufunga wewe usifanikiwe, wanavyotumia wewe usiende kuolewa, wanafunga watoto wako wasipate kazi. I swear before God, hawata survive. Wakikaa katika hii semina yangu hawata survive. Maana Bwana amenipa mamlaka, amenitia mafuta niweze kuwatangazia walioko hapa msamaha wao katika Kristo na baraka zao. Hey, hey. Piga kelele sema hey, hey. Ongeza sauti sema watajutia. Piga kelele sema nimewanyima usingizi kuanzia leo. Ongeza sauti sema wataendelea kuteseka na watayajutia maisha yao pamoja na miungu yao. Maandiko yanasema hivi, akashangilia. Yaani Yesu yuko msalabani, nyie mnafikiri analia. Mwanaume anashangilia katika msalaba. Mnaona hiyo lugha? Ni kama siku ile Baraba anaachiwa. Nyie watu wote mnaosemaga Wayahudi ni wabaya, poleni. Wayahudi wamempata Yesu, lazima afe tupate ukombozi. Nyie mnasema hamna, Wayahudi walimkataa Yesu. Sasa wewe uliyempata Yesu, tengeneza ndege tuone. Uwezi. Kalime shambani pale unangoja mpaka mvua inyeshe. Mkifungua mfereji hapa mnalala njaa wote. Sasa Wayahudi wao wanachukua hii hewa hii oxygen wewe, wanaivuta inakuwa maji, wanamwagia mashambani. Kwa nini wanaweza fanya hivi? Walimwambia Pontio Pilato, tunataka damu yake huyu ije juu yetu kwetu na watoto wetu. Unanisikia lugha? Nimfanyaje Baraba? Aachwe huru. Maana tutaki damu ya mwizi ije juu yetu. Tunataka damu ya mwizi naye akombolewe mwizi na jambazi aachwe huru. Baraba akatangaziwa, nenda. Kitabu kikafunguliwa cha hukumu. Baraba bin nani? Kikafutwa jina lake, kaandikwa Yeshua bin Hashem. Yesu akaingia badala ya wewe. Wewe ndo Baraba, mimi ndo Baraba. Yesu akaingia kwenye hukumu yangu ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti ndani yangu, asinitese tena na mauti haitaniweza. Na ndio maana historia ya Baraba, hakufa na hawajui amefia wapi. Hakuna mtu anajua. Baraba alitoka pale siku hiyo kwa Pontio Pilato, minyororo imefunguliwa, mikono imefunguliwa, miguu imefunguliwa. Akiondoka akaambiwa na askari, wala unaja mbio, tembea taratibu, mwana akikweka huru na kuwa huru kweli. Hamna mgambo atakufuata, hakuna askari atakupeleleza, umeshafunguliwa. Akaondoka akasema, jamani, ni Baraba, Yesu aliyekuja kwa ajili yangu, yeye akachukua hukumu yangu, mimi nimeachwa huru. Alitembea akazunguka, hajulikani alifia wapi, na akarudi nyumbani kwake. Aliambia watu alichofanyiwa. Wewe hujui Yesu alikufanyia nini. Ndio maana kila siku unalalamika. Piga kelele, sema nimefanyiwa muujiza. Sema nimekombolewa. Piga kelele, sema amefanyika dhambi kwa ajili yangu. Naenda na wewe sawa. Haka kamda nako kamewahi. Maana hata mstari mwingine nataka niwape. Utamu unapoenda kuingia sasa ndio muda umeisha. Siendelei. Nikiendelea kesho hauji. Nishafunga Biblia. Halo. Geukia jirani yako mwambie dhambi zako zimeshasamehewa. Usianze kutubu dhambi za baba, za shangazi, za mjomba, za nani, za nani. Natubu dhambi ya Tanzania, Tanzania naitubu, Tanzania itubu, Tanzania itubu. Saa nyingine najiulizaga tunatubu nani amekosaga dhambi? Nyerere ametusaidia, tumepata siasa ujamaa. Tumepata kuwa watu mmoja. Sasa ni Mtanzania yupi ambaye hawezi kuwa tajiri? Ni yule peke yake ambaye hajui ni nini kinachomtawala. Lakini watu wanatajirika kuliko kawaida hapa. Shauri yako, kama utajiriki shauri yako. Wewe nenda kafunge na kuomba utajirike, hutapata. Biblia inasema kama hujajua Yesu alikuwa maskini kwa ajili yako, Ile nguvu ya umaskini ya kwako aliichukua, ikakaa na yeye, akawa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hata rudi Yesu duniani tena akutoe umaskini. Alishafanyika miaka 2000 iliyopita. Kama utaona hiyo ukabaki ukasema unajua nasumbuliwa na roho ya umaskini, utabaki maskini. Wewe sio maskini. Wewe huwezi kuwa maskini. Hakuna mtu anaweza kukufanya maskini. Kuanzia leo, mnanisikia? Wahubiri wanasemaga wakati wa Mungu ukifika, Mungu atafanya. Hilo neno amekudanganya, ni agano la kale. Agano Jipya nasema wakati uliokubalika ni na saa ya wokovu ni. Ukinipeleka kesho, maana yake unaniambia Mungu hajafanya leo. Na kama hajafanya leo, inabidi Yesu aje duniani tena. Na kama Yesu alikuja, hata kuja tena. Atakachokuja ni kuja kwa kanisa. Tunaelewana? Haji kukubariki tena. Alishakubariki. Oh. Mwangalie jirani yako, mwambie usiangalie mfuko wako. Liangalie neno linapokutamkia. Maana nguvu yako iko kwenye neno. Utajiri wako uko kwenye neno. Au uko kwenye lile shamba unafanyia kazi. Unaweza ukawa na shamba kubwa lakini usiwe tajiri. Tunaenda sawa? Haleluya. Hivi mnajua kwamba mkishagundua hii siri hii, mkigundua hii siri, Mungu anaachia wale malaika wa kwake. Wanaanza kukufuatilia na kujua kwamba huyu sasa amekuwa mmoja pamoja na sisi katika uelewa huu. Kwa hiyo lazima nifanye kazi na yeye. Malaika wa mbingu kabisa watakatifu wanaanza kuhudumu pamoja na wewe bila wewe kujua. Wanavaa magauni yenu, wanavaa suruali kama sisi, wanakuja kwa kujipendekeza kwako, wanatafuta urafiki. Matokeo yako nasema nimepata jamaa yangu mmoja amenisaidia, ameniunganisha na mtu fulani, kumbe sio mtu huyo wala sio yule. Milango inafunguka namna hiyo, baraka zinatokea hivyo. Unajikuta ulikuwa hapo chini, umepanda kwa mwaka mmoja mpaka pale juu. Hata unajiangalia kule zamani ulipokuwa unasema eh! Lakini kama hujui haya mambo, hakuna malaika atakayekuhudumia hata huyu. Maana malaika hawatumiki na wajinga. Sahau, hawatumiki na wajinga. Malaika wanatembea na neno. Kama una neno, hawana njia ya kujiconnect na wewe. Ili wajiconnect na wewe, neno lake liko ndani yako. Yes, wanakuja kulihudumia hilo neno. Hawakuhudumii wewe, wanalihudumia lile neno lile lililoko ndani yako ili lipate kuonekana wazi. Kwa hiyo wanajilazimisha kufanya bidii. Mwezi usiishe kama hujaolewa na umeshaota ndevu. Mwanamke unakaa umefika mpaka miaka 40 hujaolewa. Yaani upiti ufiki mwezi wa 12. Ufiki. Hata kama umeshazeeka ufiki. Unangojea nini mpaka mwezi wa 12? Tutakuvalisha gauni chap. Nisiongee mengine, muwai nyumbani. Maana nitafanya watu hapa waondoke saa hizi, watataka tu huyo mwanamume aje saa hii mchungaji, tufunge harusi wiki ijayo. Tutaanza taratibu kujifunza na malaika watatuma wa kukusaidia. Mungu atawaleta. Biblia inasema wapo malaika wanaohudumia watakatifu, wanaorithi ufalme. Sawa eh? Sema amen, amen. Na mimi nataka nikwambie, mwanadamu mmoja anayejua haya ana malaika maelfu. Hebu shikanisha mikono yako namna hii. Sema, napokea damu ya agano iliyomwagika katika mikono ya Yesu kuwa agano jipya katika mikono yangu, kwa ukombozi wa kazi ya mikono na njia za maisha. Kila nitakachokishika kitabarikiwa na kuongezeka na kuzidi, pasiwe na nafasi ya kutosha. Kila nitakachokifanya kitafanyika na kumalizika, hatutachelewa.
Roho ya uchelewaji ilishaharibiwa katika eneo langu la maendeleo. Maendeleo yangu hayatachelewa. Nimepokea agano hili katika misumari ya damu ya Yesu. Inanishikanisha na njia za uchumi, njia za kushika, za kumiliki malango ya uchumi. Tangu sasa hapata kuwepo na mtu atakayeniibia, atakayenichukulia nguvu zangu za utajiri. Ndani ya mikono yangu ninakwenda kutawala malango yote ya wana wa Yakobo, njia za mafanikio, milango 12. Kwa jina la Yesu Kristo nitateka nyara malango yote katika nchi tangu leo. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana katika kazi za mikono yangu, na watakatifu wote watazifurahia kazi za mikono Mungu alizonipa. Katika jina la Yesu, baraka za Abraham, Isaka na Yakobo zinaishi ndani yangu, mimi na nyumba yangu na vizazi vyangu vyote. Hatutacheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi na hiyo mikono mizuri. Nimemaliza watumishi. Asubuhi leo nilishindwa kufika, lakini kesho nipo. Nilikuwa na dharura nyingine. Asubuhi tuonane kesho. Usikose asubuhi. Mungu akubariki. Na wanaopenda kuja kuongea na mimi nitawapa muda. Bado sijaweka muda wa maongezi na wewe, lakini kuna watu wanatakiwa wasikie kwanza neno, kisha watakapoelewa wengine watasema hata yale mambo nilikuwa naenda kuongea nilishafanikiwa. Mpo pamoja na mimi? Simama tuseme neema. Simama kila mmoja tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mgeukie jirani yako mwambie shalom. Vitabu viko pale nje. Tafadhali bendera